Kwa mkoa wa Tabora tuna tukio moja la mauaji. Tukio hili ni la tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu majira saa 1 usiku katika kitongoji cha Upungu Mashariki, kijiji cha Upungu, kata na tarafa ya Puge, wilaya Nzega, mkoa wa Tabora, ambapo mwanaume mmoja aliyetambulika kwa majina ya Jacob Lubela, huyu ana miaka 88, ni Msukuma, mkulima na mkazi wa kijiji cha Upungu, alijeruhiwa kwa kukatwa na shoka kwenye maeneo ya kichwani, shingoni na mikono yote miwili na mtoto wake aitwaye Maiko Jacobo, huyu ana umri wa miaka 25, ni Msukuma, mkulima na ni mkazi wa Upungu. Mbinu aliyotumia ni baada ya kumfuata akiwa nje ya nyumba na kuanza kumkata kwa kutumia shoka. Chanzo cha tukio hili ni kwamba huyu mtoto huyu alikuwa na matatizo ya kuanguka, ugonjwa wa kifafa, na alijenga imani kwamba ugonjwa huo ameupata kutokana na kulogwa na baba yake huyu mzazi. Kufuatia tukio hili, mtuhumiwa alikamatwa na hii ilitokea baada ya kufanyika msako mkali wa ushirikiano baina ya polisi wakishirikiana na wananchi wa maeneo ya Upungu na maeneo jirani, ambapo walimfuatilia kijiji kwa kijiji alipokuwa akienda akiwa na shoka lake. Majeruhi alilazwa kwenye hospitali ya Mission ya Ndala na hali yake ilikuwa mbaya na kupelekea kufariki usiku wa tarehe 28. Na pia alimjeruhi ndugu yake mwingine aitwaye Magdalena Jacob ambaye huyu alitibiwa na kuruhusiwa. Kwa hiyo mtuhumiwa huyu amekamatwa, anakiri kuhusika na kosa hili. Kielelezo shoka ambalo alitumia kutenda mauaji nalo limepatikana. Utaratibu mwingine wa kisheria unaendelea na utakapokamilika atafikishwa mahakamani. Nipende kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Tabora kuacha kufuata imani za kishirikina ambako zinapelekea kutenda makosa ya mauaji kama ambavyo limetendeka. Sisi kama jeshi la polisi tutaendelea kufuatilia matukio kama haya yatakapojitokeza kuhakikisha kwamba watuhumiwa wanakamatwa na kufikishwa kwenye mikono ya sheria.